Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Nikukaribisha sasa katika viwanja kwenda kukujuza yale yote yaliyojiri katika viwanja katika Global Habari. Naitwa Aaron Felix na habari kubwa leo hii katika michezo nasema shirikisho la soka Tanzania TFF limetangaza tuzo mpya ya kocha bora wa mwezi, huku wakieleza kuwa tuzo hiyo italeta chachu ya ushindani na mabadiliko katika soka la Tanzania. Taarifa ya Esther Msofe inasomwa na Kushoka Joseph.
Hata hivyo, TFF imemtangaza Amri Saidi ambaye ni kocha wa Mbao FC kuwa kocha wa kwanza kushinda tuzo hiyo ya mwezi Agosti, huku kocha wa Yanga Mwinyi Zahera akiwa kocha bora wa mwezi Septemba.
Kwa mwezi Agosti, Amri Saidi wa Mbao FC ya Mwanza ameteuliwa kuwa kocha bora baada ya kuwashinda wenzake wawili alioingia nao fainali ambao ni Hans Pluijm wa timu ya Azam pamoja na Patrick Aussems wa timu ya Simba. Amri Saidi aliongoza timu yake kupata ushindi katika michezo miwili na kutoka sare mmoja, hivyo kuongoza ligi hiyo, wakati Pluijm aliiwezesha timu yake kushinda michezo miwili kama ilivyokuwa kwa Patrick wa Simba, ambako Azam yenyewe ilikuwa ya pili na Simba ikawa ya tatu katika mwezi huo husika, ambapo Amri Saidi amefanikiwa kuwa ndio kocha bora kwa mwezi huo wa Agasti. Kwa mwezi Septemba, kamati imemchagua kocha mkuu wa Young Africans Mwinyi Zahera kuwa kocha bora baada ya kuwashinda wenzake wawili alioingia nao fainali ambao ni Zuberi Katwila kutoka Mtibwa Sugar na Bakari Shime wa JKT Tanzania.
Katika hatua nyingine, TFF imetangaza utaratibu mpya wa utoaji wa leseni kwa vilabu vinavyoshiriki ligi kuu, kama anavyoeleza mwenyekiti wa kamati ya usajili wa vilabu Lord Nchunga.
FIFA katika kuendeleza soka la dunia iliona kwamba kila klabu inayocheza mpira ni lazima ikidhi vigezo vya kutosha, na lazima katika kukidhi vigezo vya kutosha ni ipewe leseni. Hii leseni itazingatia mambo makubwa mengi, lakini kuna vigezo vikubwa ambavyo viko kwenye FIFA ambavyo ni vya viwango vya juu, lakini kwa nchi zetu hizi tuliruhusiwa kupewa vigezo vya chini. Tunaenda kwa awamu.
Kuanza kutolewa kwa tuzo za kocha bora wa mwezi kunaongeza tuzo zinazotolewa kila mwezi katika ligi kuu, na hatua hiyo inatajwa kuwa itaongeza msisimuko katika ligi hiyo. Kushoka Joseph, Global TV.
Shukrani sana Kushoka Joseph kwa taarifa hiyo ya michezo. Kabla tujahitimisha Global Habari jioni hii ya leo, nimkaribishe Felista Masai kuhitimisha habari kutoka hapa Global TV.
Asante sana Aaron, na nimekupata vilivyo katika michezo siku ya leo, lakini kuna suala moja ambalo umezungumzia leo ni kuhusu kutoa tuzo kwa kocha. Hivi hii haikuwepo hapo awali au ndo kwanza imeanza sasa hivi?
Hapo awali haikuwepo kutokana na jinsi ligi ambavyo ilivyokuwa. Mara kwanza ligi kuu katika ligi kuu Tanzania bara ilikuwa ni baada ya msimu mzima wa kuisha wa ligi kuu Tanzania bara ndipo kocha anapotafuta kocha mmoja na kuwa kocha bora, na hiyo inakuwa inaangaliwa kutokana na performance au ule uwezo performance yake katika timu yake katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti kutokana kwamba shirikisho imeweza kukaa chini na kuangalia swala hili kwamba inahitaji pia kuwa na tuzo ya kocha bora wa mwezi ambaye anatakiwa kutoka kila mwezi, anatakiwa kutoka kocha bora.
Ndiyo.
Mara kwanza tulikuwa tu na mchezaji bora na ndio ipo tuzo hiyo ya mchezaji bora kila mwezi, lakini sasa imeongezeka ya kocha bora.
Okay. Na kwa kocha sasa hivi sasa waliopata ni wa hapa hapa nchini au wametoka nje?
Kocha mmoja ni wa hapa hapa nchini, kocha ambaye aliweza kuchukua kwa mwezi wa 8 ni kocha wa Mbeya City Ambokile, lakini pia kocha Zaher nani Mwandila naye kachukua tuzo hii. Yeah.
Na mtazamaji, nimempata vizuri kabisa Harun. Naona ni hiyo ni hamasa katika kazi, wamehamasishwa makocha, naona sasa wataendelea kufanya vizuri zaidi kazi zao na kwa juhudi ya hali ya juu.
Sawa sawa.
Mtazamaji, kabla hatujaendelea mbele zaidi na kukamilisha Global Habari, tukupatie muhtasari wa habari ambazo tulikuwa nazo siku ya leo na kisha tutarejea kukamilisha na kibonzo.
Rais Magufuli amepokea hati za mabalozi kutoka nchi tano. Waziri wa Ulinzi Marekani Jim Mattis amekutana na mwenzake wa Ufaransa kwa ajili ya mazungumzo.
Saidi aliongoza timu yake kupata ushindi katika michezo miwili.
Kocha Amri Saidi na Mwinyi Zahera wametangazwa kuwa makocha bora mwezi Agasti na Septemba.
Na mtazamaji, na kufikia hapo hatuna la ziada katika Global Habari ya leo Oktoba 4, 2018. Ulikuwa nami Felista Masai pamoja na Aaron Felix kwa upande wa habari za michezo na burudani. Nikusihi sana uendelee kudownload application yetu mpya kabisa ya Global Publishers kupitia Play Store pamoja na App Store. Ni kwa wewe ambao unatumia simu yenye iOS au simu ambayo ina Android. Na mwisho kabisa sasa tuna kibonzo ambacho tunatamatisha nacho katika Global Habari. Aaron, una lipi la kuongezea katika kibonzo cha leo sasa?
Hapana, mimi sina kitu chochote cha kuongezea, labda tumwachie tu mtazamaji atazame.
Kwa hiyo tumwachie. Okay, mtazamaji. Bye bye.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za hizi.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.